Vinginevyo sisi tutawaambia viongozi wetu wa klabu ya Simba makao makuu na nchi nzima tujitoe katika hii ligi, kwa sababu tunajua kwamba hii ligi ni ya Yanga. Mabilioni ya pesa yanatumika kuihujumu Simba, hatukubali. Watu wanakufa, watu wanaumwa, watu wanapata sukari. Jana mechi imekwisha, kuna mwanachama wetu mmoja Simba amefariki, amezikwa jana. Je, kama anaamua atajitokeza kudhamini vilabu vinane, kutakuwa na ligi hapa? Hakuna ligi. Kwanza napenda kumshukuru Mwenyezi Mungu na pia kwa kuwashukuru nyinyi waandishi wa habari kuja na kujiunga na sisi kusikiliza kero zetu. Mimi kwanza nimshukuru Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Mama Samia Suluhu Hassan kwa usikivu katika kila nyanja na hususan michezo. Kwa hiyo leo tumekutana hapa na wazee wenzangu wa Simba, kina baba na kina mama, kama mnavyotuona tuna jambo letu tunataka waandishi wa habari mlifikishe vizuri kwa Mama Samia na waziri mwenye dhamana. Tumechoka na ndio maana tumeitisha kikao hichi kwa amani kabisa. La kwanza, mpira wetu unaharibiwa na baadhi ya wafanyabiashara wakubwa. Hili mama liangalie na waziri mwenye dhamana. Kwa mfano mtu kama GSM kudhamini katika ligi yetu vilabu vinane ni hatari. Hapa kuna rushwa, kuna rushwa baridi. Na tuliona baada ya kiongozi wetu, maana Yanga wamefikia stage sio kununua wachezaji kutoka Simba tu, wamefikia stage mpaka wanaweza kununua viongozi wetu. Nyinyi ni mashahidi waandishi wa habari, kuna viongozi wetu wale kununua, lakini tukapata taarifa za live kabisa katika mitandao hiyo na katika media mbalimbali kwamba watachukua ubingwa kwa miaka 10. Miaka 10 hiyo ndio pamoja na hii tunaizungumzia. GSM kwa nini asidhamini? Kuna mpira miguu wa wanawake, kuna netball, kuna ngumi, kuna darts, kuna michezo chungu mzima. Kwa nini angania katika hii? Ikizingatiwa GSM ni mwanachama wa Yanga, mfadhili wa Yanga. GSM ni Yanga. Hata katika fulana za Yanga unakuta kuna GSM. Leo anakwenda kudhamini vilabu vinane. Hii peke yake tayari wana pointi mkononi kabla ligi kuisha. Kabla ligi kuisha ana pointi tayari. Anadhamini vilabu ambavyo vilabu vinamsikiliza yeye, kuanzia pesa, jezi, mipira na kadhalika. Kwa hiyo tunatoa wito GSM ajiuzuru mara moja kabla mzunguko wa pili, ajitoe katika kudhamini vilabu. Vinginevyo sisi tutawaambia viongozi wetu wa klabu ya Simba makao makuu na nchi nzima tujitoe katika hii ligi, kwa sababu tunajua kwamba hii ligi ni ya Yanga. Yanga tangaze kuwa bingwa tu, sisi tutacheza michezo mingine, kwa sababu Simba Sports ni timu ambayo inashiriki michezo mingi, ngumi, darts, bao na kadhalika. Tubaki huko. Lakini hii ni kusigina mpira wa Tanzania. TFF waliangalie, na TFF wanajua chama cha mpira Tanzania kwamba wanasigina, GSM wanasigina katiba ya TFF pamoja na kanuni. Leo unakuta kuna baadhi ya mechi za mikoani wanaikazia timu ya Simba, lakini wakija kwa Yanga laini wanafungwa. Tayari mdhamini anahusika na hili. Tumezungumza mwaka jana, lakini leo tunatoa tamko sasa kwa Mheshimiwa Rais, tunataka wajiondoe. Hii ni kuharibu mpira wetu. Wafanya biashara baki wafanya biashara. Kama unataka kusaidia vilabu wasaidie vilabu. Basi kama unataka kujitangaza GSM, sajili timu, yani timu mbili zinatosha. Yanga na timu nyingine yote. Lakini sio timu 8 mpaka 10, haiwezekani. Mombo ni hajafanya hivi. Simba kuna matajiri chungu mzima wafanya biashara, lakini hawajafikia hivi. Leo rushwa inakwenda mpaka katika media. Azam wameshindwa kuonyesha matokeo ya juzi. Kuchambua, sio kuonyesha, kuchambua. Maana mpira ukisha kuna uchambuzi kwamba je, yale magoli sio magoli. Lakini kuna baadhi ya waandishi wa habari kujitegemea wamechambua vizuri. Mpira umetoka kabisa, linesman anaona, refa anaona. Nini maana yake? Basi watuambie kama kuna sheria imetungwa kwamba mpira ukitoka kurudishwa ndani unaendelea tu, watuambie. Lakini penalty mbili za wazi kabisa. Kwa hiyo kuna mpango mzima Yanga wachukue ubingwa miaka 10 kwa njia hiyo sio kihalali. Tunataka tucheze mpira. Simba ni timu ya mpira. Na ndio maana ina rekodi kubwa barani Afrika mpaka leo. Ndio timu pekee imeweza kutoa vilabu vinne ni Simba Sports kwa pointi zake pale juu. Kwa pointi zake pale juu. Leo Simba ni ya 6 barani Afrika kati ya 10 bora. Simba ni timu ya kuheshimiwa. Inacheza mpira nje, inacheza mpira hapa. Lakini mpira ujanja ujanja tuendelee. Na hii inapelekea hata kuto kupata timu ya taifa bora. Hatuwezi kupata. Sikuna rushwa. Kwa hiyo Mheshimiwa Samia Suluhu na waziri mwenye dhamana, rushwa katika mpira ipo kama unavyoona makazini, katika mashirika na taasisi mbalimbali. Naomba TAKUKURU, hebu chekini kitu hii ya udhamini wa GSM, amekuja kudhamini kwa ajili ya maendeleo au kuna nini pale? Mcheki. Mabilioni ya pesa yanatumika kuihujumu Simba. Hatukubali. Watu wanakufa, watu wanaumwa, watu wanapata sukari. Jana mechi imekwisha, kuna mwanachama wetu mmoja Simba amefariki, amezikwa jana.
Kwa lile goli ambalo sio nani la mtu amekufa. Wenye sukari wangapi jana wamepata? Wenye pressure wangapi wamepata? Hatukubali. Hatuwezi kuharibu nguvu kazi ya Tanzania kwa sababu ya watu wachache. Hatukubaliani na hilo. Kwa hiyo tunaongea kwa uchungu kama si wazee wa klabu ya Simba. Tunataka GSM ajiondoe. Vinginevyo tutakwenda kucheza ligi Zanzibar. Hapa mbaki na Jamhuri ya Muungano baki Yanga Afrika. Haiwezekani. Sisi tuna viongozi wakubwa, kwa mfano waziri mkuu wa Tanzania nani Kassim Majaliwa ni Simba, lakini umuoni kuingia katika rushwa baridi kama hiyo. Tuna viongozi wengi bungeni, tuna mawaziri chungu mzima. Iko siku saba zingine tuaiteni, tutataja mawaziri hao wote ambao wako Simba lakini hawajihusishi katika mambo hayo. Lakini kuna wafanyabiashara na mawaziri wako live kabisa, haiwezekani. Hii ni hatari. Mama, naomba ni hatari kwa sababu Tanzania nzima watu wako ni Simba na Yanga. JW Simba na Yanga, FFU Simba na Yanga, polisi Simba na Yanga, uhamiaji Simba na Yanga, waandishi wa habari Simba na Yanga. Yani sekta zote ni Simba na Yanga. Dini ya Kiislamu Simba na Yanga wapo, Wakristo wako Simba na Yanga, dini zote ni Simba na Yanga. Uliangalie hili. Kama Simba inaonewa kwa njia hii ni hatari. Sisi mboni wana Simba tunakuunga mkono wewe kwa kila jambo. Na tunajua ni msikivu na mpenda michezo. Leo tunafarijika, tumefanya research Afrika nzima ni kiongozi wa kwanza rais ambaye anasaidia vilabu barani Afrika katika nchi yake ni yeye. Alikuwa Paulo Biya wa Cameroon, yule alikuwa anasaidia timu ya taifa tu. Lakini Mama Samia anasaidia timu ya taifa na vilabu. Ukifanya vizuri kuna milioni 5. Tunataka nini tena? Kwa hiyo sisi kama ni watoto kwako mama, tunalia, hatutendewi haki. Na hii ni hatari. Leo TFF imekuwa chombo cha kuburuzwa, tukinaburuzwa, kinaendeshwa na remote. Haya yote wanayaona, wanashindwa kuwakemea. Je, kama anaamua atajitokeza kudhamini vilabu vinane, kutakuwa na ligi hapa? Hakuna ligi. Kwa hiyo kwa machache haya mimi niwaombeni waandishi wa habari mtufikishie kwa uzuri katika vyombo vya habari, umfikishie Mama Samia habari zetu zikatokate, zielezwe vizuri. Na TAKUKURU naomba mnichukulie hatua hili, mkaangalie ukweli upo, si hatukurupuki. Wazee si mmetuona hapa, watu wa miaka 70, 75, 60 na kuendelea, sio tumekurupuka sisi, inatuuma. Kuna watu toka ile mechi hawali vizuri, kuna watu toka ile mechi hawaongee vizuri na wake zao, haongee vizuri na watoto wao. Hata kazi mtu anakwenda kufanya katika biashara ni mtihani kwa mechi ya kuonewa. Hatuogopi kufungwa. Kufungwa ni moja ya mchezo. Tushafungwa na timu ndogo zaidi kuliko Young Africans. Na mbona hatujalia? Timu ndogo zitatufunga sisi. Ndio mchezo wa mpira uko hivi. Lakini je, unafungwa fungwa vipi? Leo Kayoko uliko Simba karibu milioni 30 wamechukia na hawakupendi. Ukitaka akupende ujiuzuru kwa refa. Ujiuzuru kwa refa. Kwa sababu wewe utatumiwa hata katika mechi za mikoani. Hawa wanayekutuma atakutumia katika mechi za mikoani ili timu fulani iweze kushinda, timu fulani ipate pointi ndogo. Hatukubaliani na hilo. Narudia tena, Simba wamekuchukia, jiuzuru. Tutabadilisha uamuzi wetu wa kukupenda. Baada ya kusema machache, niishie hapa.